Karibu In the Page of History, mpenzi mtazamaji wa In the Page of History, the breaking news. Hivi juzi imetoka tetesi ama ipo habari ya kushangaza zaidi ambayo itakushangaza. Yupo mtu ambaye amejitokeza ya kwamba amekwenda mwaka 2025 na kutazama yote ambayo yatakayotokea. Yaani amekwenda mwaka 2025, katangulia katika future. Kisha huko aliona mambo mengi zaidi mwaka 2025. Hivyo watu wengi wakakomenti ya kwamba ni vipi hasa mwanadamu atatoka na kwenda kuona mwaka 2025 ingali bado haujaingia. Hivyo komenti nyingi zilikuwa zikidondoka kwa mtu yule, kisha naye akawa anazijibu. Kisha na uwezo wa Mungu huku ukitueleza ya kwamba hakuna mtu yoyote atakayeweza kwenda mwaka 2025 ama katika miaka ya mbele isipokuwa Mungu yeye mwenyewe ndo mwenye utambuzi tena ulio wa maana zaidi. Basi mtu yule akaelezea mwaka 2025 alivyokwenda. Cha kwanza, alipofika mwaka 2025 alikuta watu wote hawajafika, yaani dunia ipo kimya zaidi, halafu upepo hauvumi, kisha majumba yamesisimaa, halafu kuna vitisho vilivyo vikali zaidi, vitisho ambavyo vya kushangaza endapo mwanadamu wa kawaida akienda mwaka 2025 basi hakawii kufa na hakawii kupoteza maisha au kuzirai. Hivyo Mungu anatuambia ya kwamba hakuna mtu yoyote atakayeweza kwenda katika miaka ya mbele, haswa kwa uwezo wake ulivyo mkubwa. Dunia kwa hivi sasa ipo katika ukingo wa hatari zaidi, wanadamu kujichanganya katika mambo kadhalika ambayo yenye vitisho na yaliyo ya salama. Alipokwenda mwaka 2025 alikuta uwezo wa Mungu ni mkubwa zaidi, kiasi yeye mwenyewe akashangaa. Alikuta mafanikio yaliyo makubwa tofauti na alipokuwa mwaka 2024. Mwaka 2024 ilikuwa ni miongoni mwa mwaka ulio mbaya zaidi, haswa akisimulia yeye mwenyewe. Alisema,
Ni kweli nilivyokwenda mwaka 2025 nilikuta mafanikio yaliyo makubwa. Halafu dunia inakwenda kwa kasi na pia serikali nyingi zinasapoti watu. Halafu nilipokwenda mwaka 2025 nikakuta wanyama wapo katika hali ambayo ya kuchekesha, wengine wakicheza kwa kufurukuta na wengine wakisuggest vitu mbalimbali kama wanadamu. Halafu nikaona maroboti wingi wakifanya kazi katika maofisi, na hii imepelekea ya kwamba kuonesha watu wengi watapoteza nafasi za kazi, bali maroboti ndio watafanya kazi. Halafu katika sehemu ya anga mwaka 2025 inatajwa tajiri mkubwa Elon Musk ataenda kuwapeleka watu katika sayari ya huko Mars wataishi, na sasa hivi tayari yashaanza maandalizi, lakini utimivu wake rasmi utafika mwaka 2030 kwa sababu ya kujenga miundombinu ya nyumba huko kwenye sayari. Elon Musk ameandaa jeti iendayo kwa kasi kwa kubeba watu mia mia kwa kuwapeleka huko. Hivyo mimi niko mwaka 2025 na kupeni taarifa hiyo. Halafu mwaka 2025 kutatokea mambo yaliyo makubwa ambayo hayo yatawaweka wanadamu katika kushangaza.
Hivyo aliwahi kunieleza. Pia huyu mtu inahitaji kufanywa research ambazo zilizo za nguvu zaidi, haswa katika kulenga shabaha ni vipi haswa alifika mwaka 2025. Pia akazidi kuelezea.
Ni kweli kwa sababu mimi niko mwaka 2025 huku nimeshafika, bali watu wa duniani bado wao hawajafika. Na mimi naona vitu vingi huku nilipo. Vitu ambavyo ninavyoviona kwa hivi sasa ni simu zitabadilika miungo yake, alafu yatakuja mitandao iliyo mipya, mitandao ambayo itakuwa inasapoti satellite. Huku mie nipo situmii chombo chochote kuwasiliana na watu waliokuwepo mwaka 2024, lakini hivi karibuni mutaingia mwaka 2025. Na pia kisheria mimi ni mwanasayansi niliye mkubwa, basi nitaingia mwaka 2026.
Nyinyi mkiingia mwaka 2025, mie nitaingia mwaka 2026, na kila miaka ikisogea nitazidi kutoa elimu hii kwa watu ambao walio mwaka ulio wa nyuma. Hivyo vitu vingi vitabadilika mwaka 2026.
Hivyo mtu huyu inahitaji kufanya research zaidi. Ni vipi haswa amefika mwaka 2025? Na huku tukiingia katika vitabu vilivyo vya dini vinaeleza ya kwamba hakuna mtu yoyote atakayeweza kwenda miaka ya mbele na wala kujua maisha ya mbele isipokuwa yeye ni Mungu. Yeye katumia kitu gani? Ama katumia kifaa kipi? Ama ana nguvu gani katika dunia hii? Au ni mtu wa aina gani? Hivi karibuni lilionekana tukio ambalo lililo la kutisha haswa. Mtu huyu alielezea zaidi, ambaye aliye mwaka 2025.
Ni kweli kuna tokeo lililo la hatari limetokea tena katika mwezi ule tuuonao, mwezi uliojaa, yani full moon. Imeonekana sura ya mwanadamu, yani fananivu na mwanadamu, sura ile yenye kutazama katika dunia. Tena sura ile ilikuwa ikitizama katika dunia huku ikishangaa. Hii ilinipelekea kusogea karibu, kwa sababu mimi nipo mwaka 2025. Sura ile ambayo tuionayo katika mwezi tukioneshana na watu wenzangu tuliokuwepo mwaka 2025 ilikuwa ikitazama katika sehemu ya dunia. Na pia tukio jengine litalokuja ambalo kuvuliwa samaki atakayekuwa sehemu ya binadamu, mtu huyo atakuwa fananivu na mwanadamu, na hii itapelekea watu wengi kushangaa.
Hivyo mtu huyu anatueleza alikuwepo mwaka 2025, lakini uwezo wa Mungu unataja hakuna mtu huyo ambaye atakayeweza kufika mwaka 2025. Na ni vipi haswa mtu huyu kafika? Inahitaji na wewe msikilizaji pia kutoa maoni yako, ni vipi mtu huyu kafika mwaka 2025. Lakini vipo katika vitabu mbalimbali vya kimsingi vilivyolenga haswa wanasayansi wale wakubwa ambao waliwahi kuandika zidi ya mambo yatakayotokea kipindi cha miaka iliyo ya mbele, kama vile Isaac Newton, kisha na George Isaac, kisha na mtu aliyefahamika kwa jina ni John Neufeld, alafu na Albert Einstein. Waliwahi kutoa tafsiri mbalimbali za watu watakaoishi katika miaka ya kisayansi ambayo ya mwaka 2021. Na pia baadhi ya wanasayansi wale wa kale kama vile Aristotle. Huyu ilikuwa ni katika miongoni mwa mwandishi ambaye wa sehemu ya huko ya Ugiriki. Pia alitafsiri zidi ya maisha ambayo ya haya tunayoishi kwa hivi sasa. Alitaja ya kwamba, namnukuu Aristotle, alisema takriban ya miaka iliyo mingi zaidi ambayo itakayokuwa tayari imeshakuwa kwa kia miaka iliyo mbele, huko kutakuja serikali zenye akili nyingi, takriban zitakuwa haswa zimelenga mashine mojawapo itakayokuwa ambayo inawanyonya wanadamu. Huyu Aristotle alisema serikali itakuwa na akili nyingi tu, lakini wapo profesa wale wa zamani waliwahi kusema ya kwamba watu hao watakuwa ni miongoni mwa wenye kuwa na mashine, na mashine hiyo ni ipi? Na kuacha na swali. Na pia jibu swali, mtu huyu alifikaje mwaka 2025 na sura hiyo ilikuwa ni sura ya aina gani ama ni nani? Hii ni In the Page of History. It's VL.
Ntakucheki tu mpaka lini? Kila muda misijiamini, kisha ndo mina kutaka love. If I fail watakufata fast. Mbona vita mikuwa makini, kishindo tu basi down niko chini. Maybe niko wrong kukutaka but siwezi kukufuta moyo utablast. So on I live down for you, down for you, think that I'm in love with you. It's love has participate in me too. Nipate time with you.